Kwingineko, maseneta wanajadili mswada unaotoa mwongozo wa jinsi serikali za kaunti zitatumia fedha zilizogawiwa kwenye bajeti ya kitaifa. Mkutano huo unafanyika huko Kitui ambapo mwandishi wetu Chemutai Goin anahudhuria kwa sasa. Goin, tupashe ni yapi ambayo hadi sasa maseneta wameweza kuyajadili kwenye kikao hicho?
Babu, kikao hicho kinatarajiwa kuanza saa 8:30. Baadaye tunaona maseneta wakikongamana katika County Assembly ya Kitui kuweza kujadiliana kuhusu swala la ugavi wa mapato, ikikumbukwa kwamba mswada huo ulipitishwa wiki iliyopita, na hii leo tunatarajia mswada mwingine kufikishwa hapa, mswada ambao unatoa mwongozo wa jinsi shilingi bilioni 316 ambayo ilikubaliwa na bunge la kitaifa na bunge la seneti kama fedha ya ugavi wa mapato ambayo makaunti, serikali za kaunti zitapata, jinsi fedha hizo zitaweza kutumika. Na hii leo tutaweza kujua baadhi ya kaunti zitaweza kupata shilingi ngapi, tukijua kuwa mwaka uliopita tuliona kuwa Nairobi, kaunti ya Nairobi iliweza kupata fedha zaidi ikifuatiwa na Turkana. Hii leo tutasubiri kuona ikiwa hali ni hivyo hivyo, na ikiwa hali ni hivyo hivyo basi kaunti ya Nairobi itaweza kupata shilingi ngapi, na pia kaunti ya Kitui, kaunti nambari 15 pia itapata shilingi ngapi. Na pia kuungana na sisi na kuweza kutuzungumzia hapo baadaye ni gavana wa kaunti hii ya Kitui, Charity Ngilu, kuweza kutueleza ni mipango yepi alikuwa ameweka kuhakikisha kuwa swala ambalo tumeona kuwa kaunti zimelalamikia kuwa wameweza kukosa fedha, hawajaweza kufanya operation yao kama kawaida baada ya swala tata la ugavi wa mapato. Na tuliona kuwa bunge la seneti na lile la kitaifa lilikuwa linavutana kuhusu ni fedha kiasi gani inafaa kupatiwa serikali za kaunti. Kwanza kidogo tupate kutoka gavana wa Kitui. Wewe kama gavana uliweza kuweka mipango gani kuhakikisha kuwa operesheni katika kaunti hii na shughuli katika kaunti hii hazitatiziki wakati fedha hazikuwa zimepatiwa kaunti, na ikiwa kulikuwa na tatizo uliweza kuzitatua vipi?
Runinga ya Citizen.
Hatukuwa kwa hii kaunti hatukuwa tunaona kama pesa zitachelewa vile zimechelewa, na kwa hivyo hata hatukuwa tunaweza kuwalipa mishahara hapa, kwa sababu miaka yote tumepata pesa tukiwa hatujachelewa sana. Kwa hivyo tumekuwa na tatizo sana, lakini mimi naomba hii mambo ya pesa imalizike. Pia ile sasa sisi tumeanza kufanya hapa ni kuona kama tunaweza kuongeza pesa ile tunapata kwa kirevenue. Na pesa ya revenue za counties ni kidogo sana kwa sababu ya hakuna kazi mingi sana na biashara kubwa sana zinaendelea. Ndivyo hapa Kitui nimesema ni lazima tuanze kufanya mambo ingine ambao si ile tulikuwa tunafanya huko mbeleni ya kungoja na kuletewa pesa na mambo ya harambee, kwa sababu hata tukifanya harambee ni kutoka hapa na pale, ni ile pesa kidogo kidogo sana. Ndivyo nimesema lazima sasa tuanze mambo kama hii mmeona tukifanya ya Kitui County Textile Center, kutengeneza nguo, kuuza, kufanya kama ballast crusher ile tutakuwa tukiuza sasa mawe, ya kusema ya kwamba si umaskini ambao tuko nao kwa kaunti kama hii ya Kitui, ni kukosa kujipanga vizuri na kuona vile tutaweka watu pamoja wafanye kazi, wafanye biashara ile inaleta pesa.
Kumekuwa na tetesi kuwa labda kuna mvutano wa kisiasa unaolemeza shughuli katika kaunti hii. Tumeona hata bunge la seneti likiwa limefika hapa, tumeona wengine wawili watatu wakiweza kuwa na maneno kidogo. Je, kwako kama gavana unaona ni kama hii inaweza sababisha kazi yako kuharibika?
Yangu ni kutaka kuangalia vile nilikubaliana na watu wa Kitui ya kwamba mimi niko mambo ile nilisema tutawafanyia, na ndio nimeweka focus yangu kwa hiyo. Kwa hivyo mtu akisema hii na hii, nataka nikae kwa laini ile nimesema hii ndio nataka tuone kaunti tukifanya, kwa sababu niliwaambia watu wa Kitui ni lazima tuache kufikiria saa yote tutakuwa tukiomba chakula, tunaomba maji, tunaomba watu wakiwa wagonjwa wanatembea mbali sana kutafuta vile watatibiwa. Niliwaambia vijana tutawasaidia wafanye kazi, hatutaki watu kupewa samaki kula, tunataka watu wafundishwe kujitolea Samaki, na hiyo ndio tumefanya, na ile ingine nikasaidia kina mama wafanye biashara, lakini biashara ni lazima tuwaonyeshe ni nini watatengeneza na ni wapi watauza. Market iko muhimu sana, kwa sababu hata ukipatia mtu pesa na hujamuonyesha ni nini atafanya, hujamsaidia sana. Kwa hivyo uongozi ni lazima uanze kuangalia vile tunaweza kusaidia watu wetu kuwatoa kwa umaskini, na tuko na kila kitu kwa hii kaunti. Kwa hivyo mtu akileta mchezo ingine upande huu na upande huu, ili mimi nitoke pahali nimeangalia nione vile nitapeleka kaunti mbele, hiyo sitaweza kusaidiana na yeye. Nataka kukaa kwa laini yangu.
Mwisho kabisa, ikiwa mzozo huu wa ugavi wa mapato hautasuluhishwa hivi karibuni, ni changamoto hipi ambayo unaweza sema kama kaunti mtaweza kupitia ikiwa mzozo huu utaendelea? Tunajua ni miezi miwili tangu financial year kuanza na bado kaunti hazijapata fedha.
Nafikiri sasa pahali tumefika, tumeambiwa ya kwamba inangoja tu rais mwenyewe atuwapatie sahihi, na akiweka sahihi sasa tutaanza kupata hiyo pesa. Lakini nataka kusema ya kwamba hata tukisema tuongezewe pesa na tuongezewe pesa na tuongezewe pesa, mi nataka kuangalia kama sisi nimeenda hapo Kiketech, mmejionea wenyewe, nitaongeza pesa namna gani hapa kaunti? Wacha ile nitaletewa kutoka kwingine, ni ile hata mimi mwenyewe na watu wangu tutaona tufanye biashara, na inawezekana kaunti tukipewa pesa ni lazima tuonyeshe tutafanya nini na hii pesa, ili kwanza tuinue maisha ya wananchi, tufanye kuboresha maisha yao, tufanye pia kuwaongezea kufanya biashara wapate pesa, na sisi kaunti tupate pesa. Kwa mfano, mkiona vile Kikotech tumeendelea sasa, na pesa ile tunapata tutalipwa na national government, kwa sababu hii ni uniform wamekuwa wakinunua kutoka kwingine, hata ingine inatoka nje ya Kenya. Kusema ya kwamba hawa watoto ni watu wengine wanapewa hii pesa yetu, badala ya kupatia hawa watoto sasa wanafanya huko. Hawa watoto hawajasoma sana, lakini tuliwafundisha tukitumia pesa ya ile tumepata kwa county. County resources zimetumika vizuri kufundisha watoto ili watoto wao wanaweza kufanya kazi. Sasa wako na kazi ya kufanya, wako na employment. Kwa hivyo tunaendelea na kureduce, wanasaidia familia zao. Mmoja ambao ni mlemavu kidogo, yeye amesema hataki kupewa pesa ya school fees, karo yake yeye anataka kufanyia watoto wake kazi. For me, kwa hivyo hiyo ndio tunataka tuone kila mtu tukimsaidia asukume kidogo na je asukume mbele. Kwa hivyo ikiwa saa yote ni kuongea ni nani atakuwa nini mwaka wa 2022, wewe si ufanye kazi saa hii, watu watakuona kazi yule umefanya, na uonyeshe nimefanya hii na hii na hii. Tafadhali nifanye niwe rais wa Kenya, nifanye niwe governor, nifanye niwe hii, ili mimi nikitoka hapo nitafanya hii na hii na hii kwa sababu nimefanya hii. Wengine ni mdomo tu, mdomo tu kabisa, na hakuna kitu anaonyesha. Hii kutoa pesa ile unalipwa au ile na kufanya harambee kila siku, hiyo haisaidii sana mtu kujiinua. Hiyo ndio ningependa kusema.
Asante gavana.
Asante sana.
Hayo ni maoni ya gavana wa Kitui Charity Ngilu akituelezea masuala kadhaa kuhusu pia ugavi wa rasilimali na pia kile ambacho tunaona ni kama yale ambayo ameweza kufanyia kaunti. Tutaweza kuwajuza zaidi kuhusu suala hilo la ugavi wa mapato kwa kaunti tukipata nakala ya mswada huo mpya ambao unatarajiwa kufikishwa bunge la Seneti baadaye saa 8 mchana. Kwako Babu kwa taarifa zaidi.